Napoweza kutafakari, nasema Yesu, sina cha kukulipa zaidi ya kutumikia. Mungu anasema na mimi kitu, anaweka kitu moyoni. Jijengee tabia ya kuwa na tafakari. Hata ukila tu ugali wako na mwidu wa Luguru unasema sema asante Yesu, nashukuru mimi nimekula, kuna watu hawajala leo. Jamani, amina. Kitendo cha kusema kutafakari hivyo, kuna kitu Mungu atasema hapo hapo, utasikia wewe umekula ndio, lakini mama fulani hajala, kuna familia fulani haijala. Si umenielewa? Kuna familia fulani haijala. Utaambia Mungu nifanye nini? Anakuambia ile nusu kilo ya unga unatakiwa uigawe au peleka yote au ingia magotini kuomba. Jamani, amina. Haya. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwombaji mzuri inategemea unasikia nini, sawa, na kutoka wapi. Mwombaji yeyote lazima awe mwombezi, lazima masikio yake yawe active kusikiliza zaidi sana Mungu anasema nini na yeye. Na Mungu ana njia nyingi za kusema na watu wake. Moja wapo ni watu. Pili, anasema kwa sauti ya ndani, anaweza akasema kwa malaika, anasema kwa neno lake na vitu vingi. Hiyo nitafundisha wakati mwingine. Jambo la pili, ili uweze kuwa mwombezi, ukishasikia tatizo lililopo, kama alivyosikia Anania kwamba kuna tatizo la watu walioko Yerusalemu, wanaishi katika maisha ya mashutumu, maisha magumu, hali ya ukiwa. Yerusalemu imekuwa ni chukizo, utukufu wa Yerusalemu haupo. Mpaka Yeremia anaandika anasema kama jinsi dhahabu iliyo safi ilivyotupwa kando ya njia, watu wanapita wanaikanyaga. Analinganisha Yerusalemu thamani yake na dhahabu, kwamba dhahabu iliyo safi imetupwa kando ya njia, hapo watu wanapita wanakanyaga, waelewi. Mpaka Yeremia anaandika kitabu cha maombolezo kuiombolezea Yerusalemu. Sasa Nehemia baada ya kuambiwa, anachukua hatua moja ya pili inayofuata, anajiweka kuwa sehemu ya tatizo. Muombaji yoyote, tunashukuru Mungu tuna idara ya maombi na Mungu awabariki sana, mmekuwa mna maombi hapa wiki nzima. Ukitaka Mungu asikie afanye, jiweke kuwa sehemu ya tatizo. Kwa hiyo jambo la pili, mwombezi mwenye tija ni yule anayejiweka kuwa sehemu ya nini? Ya tatizo. Jambo la pili, mwombezi mwenye tija, mwenye kulibadili kanisa, mwenye kubadili taifa, mwenye kuubadili ulimwengu, lazima ajiweke kuwa sehemu ya tatizo. Sasa hapa tunamuona Nehemia akitumia lugha hizi. Asemi wale walizidi. Hey, Mungu walizidi, walistahili kweli mkongoto. Hey, Mungu yani kile ni stahili yao. Ila anasema Bwana, tumekutenda dhambi sisi na baba zetu, tumelihalifu agano lako, tumeacha maagizo yako, tumeacha Bwana ulichotuelekeza. Ukisoma kuanzia mstari wa ngapi? Kuanzia mstari wa ngapi? Ni wa nne wa ngapi? No. Yeremia anaanza kutubu kama yeye ndiye aliyefanya yale mambo, kama yeye alikuwepo, japokuwa hakuwepo, maana sasa ni miaka 70 ishapita, ni zaidi ya umri wake. Yeye alikuwepo kule utumwani, hakuwepo wakati yale yanafanyika, lakini anajiweka sehemu ya tatizo. Mstari ule wa 4 asema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa wale wampendao na kushika amri zake. Tega sikio lako, mstari wa 6, na macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya. Sikiliza neno hilo, asemi walizozifanya, anasema tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya nini? Dhambi.
Kwa Nehemia asemi wamekufanya dhambi, anasema sisi tumekufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwombaji mzuri, jiweke sehemu ya tatizo lililopo. Kama unaombea kanisa uamsho, anza kusema Bwana nimepoa, Bwana tumepoa, usiseme wale. Katika Mungu anapotaka waombezi, hataki mtu anayenyoshea vidole. Sema sisi. Jamani, amina. Unapoombea sijui idara ya vijana, usiseme wale vijana tena wamepinda kama andiko linavyosema. Sio kuna andiko kabisa linasema wamepinda. Usio ukasema Bwana hata neno lako linasema Hosea sura ile ya 11:7 wamepinda kukuacha. Bwana asifiwe. Hosea 10:7 inasema kabisa, watu wangu wamejipinda kuniacha. Sasa ndio usije ukasimamia ukasema Bwana unaona kabisa wenyewe wamepinda hao vijana hao. Kama neno lako linavyosema katika Hosea sura ya 11:7 wamepinda hao vijana hao. Sema Bwana turehemu vijana. Turehemu vijana mji wa makimbilio. Tumekutenda dhambi. Wametenda wengine, lakini sema jiweke kuwa sehemu ya tatizo. Mungu anapokuona wewe wamefanya wengine, lakini na wewe unasema nimo humo, tumekutenda dhambi. Unajiweka kwamba na wewe ni mhusika. Mungu lazima asikilize. Lakini usiende na maombi yako ya Kifarisayo unasema Bwana, Bwana, mimi niko vizuri, ninafunga Jumatano na Ijumaa, natoa zaka vizuri, na sadaka yangu naitoa vizuri, si kama wale, sio kama yule mwanasheria na mtoza ushuru. Mungu aweze akasikiliza. Yesu mwenyewe ni mfano kwetu, maana alijiweka sehemu ya tatizo, ingawa alikuwa ni Mungu, ingawa alikuwa ni mtakatifu na hakuwahi kufanya dhambi katika maisha yake, lakini ili awe mwombezi mwenye tija kwa ulimwengu, kwangu na wewe, alijiweka kuwa sehemu ya tatizo. Bwana apewe sifa. Mtume Paulo anasema japokuwa yu namna ya Mungu, yeye huyo katika siku zake alijitolea kuwa ni mtu wa maombi na sala, alilia na kuugua sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwombaji mzuri, jiweke sehemu ya nini? Acha kujihesabia haki, acha kuwahukumu wengine, mwambie Mungu na mimi nimo, hata kama upo tumekutenda dhambi, ungama kwa ajili ya wengine. Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema Bwana, yamkini watoto wangu wamekufanya dhambi, pokea sadaka hizi za dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuwa hata na uhakika, lakini alikuwa anatubu kwa niaba ya wengine. Jamani, Mungu anatafuta waombezi watakao kuwa wanajiweka kwa sehemu ya tatizo la kanisa. Jambo la tatu, ili uweze kuwa mwombezi mwenye tija, jambo la tatu, omba katika neno. Omba katika neno. Hii Nehemia sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 11 pale tunaona Nehemia anamkumbusha Mungu neno lake juu ya Israeli. Nehemia anamkumbusha Mungu kile alichokisema kwa ajili ya Israeli. Bwana apewe sifa. Yaani anatembea katika neno. Nilikuwa nafundisha Bariadi pale mkoani Simiyu, nikasema hivi, hatuwezi hatumbadili Mungu kwa sababu tutafunga sana. Hatutaweza kumbadili Mungu kama tutafunga siku 40 au siku ngapi. Lakini katika kufunga kwetu tunaweza tukambadili Mungu msimamo wake tutakapoomba katika neno. Mungu unambadilisha kwa neno lake tu, si chochote kile. Yaani Mungu umwambie ulisema hivi, ulisemaga hivi, ulisema vile, ulisema hivi. Mungu anakuwa mpole, Mungu analiheshimu neno lake. Maana anasema yeye si mwanadamu aseme uongo hata ajute. Na anasema neno lake akilisema halitamrudia bure. Ni sawasawa na mvua anavyoileta. Mvua ikinyesha tu utaona kuna viumbe wengine kuwaona msimu mzima, kiangazi chote. Utaanza kuwatoka, utaona wa vijana wadudu wengine sio na rangi ya bluu, wengine sio ya zambarau. Utashangaa tu mvua imenyesha ikikatika tu wadudu wanaanza kutokea.
Baada ya siku kadhaa utaanza kuona majani ya kila aina. Yaani mvua hata iwe ndogo haifanyagi kazi ya bure. Ndio maana Yesu ananena, Mungu anasema neno lake ni zaidi ya mvua, haliwezi kumrudia bure. Kwa hiyo tunaweza tukambadilisha Mungu misimamo yake kupitia neno lake. Jamani, amina. Yaani mkumbushe, mkumbushe. Hebu mmoja asome huo mstari wa 8 mpaka 11 pale.
8 hadi 11 anasema, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kule.
Amen. Ishi hapo. Anasema na kuomba ulikumbuke nini?
Neno lako.
Neno lako ulilomwahidi nani?
Musa.
Uliosema na mtumishi wako nani? Musa, ikiwa kwamba watu wako tukikukosa lakini ukatuta.